Ni kwa sababu wewe ndiye umetupatanisha mahali hapa na umeamua kutulisha tena kupitia neno lako. Tunajua kwamba neno ni uzima, neno ni afya na neno ni nguvu. Baba, ninaja na mtumishi wako mbele zako kwa sababu ni wewe ulimupaka na ni wewe ulimteua. Ninamweka mikononi mwako Bwana. Wacha umtumie kama chombo Mungu. Uchukue ushukani katika maneno atakayozungumza, yanapotoka na yanapokuja kwetu Mungu, yaweze kuingia na kupenya, kwa sababu Mungu umesema mwenyewe ya kuwa utaenda kutumia watu kulingana na vile walivyo, na kuna wengi wako hapa wako na hali ya upungufu, wanaona ya kwamba hawawezi wakafanya, wameshajilimit, lakini Mungu umeshaamua kuwafanya sadaka zako Bwana ili wakutumikie. Tunakataa kila hali ya distraction, tunakataa kila hali ya makelele, tunayakabidhi yote mikononi mwako, uwezo na nguvu vyako na mafuta ya mbingu yaminike juu kwa ajili ya mtumishi wako, tukiombea yote atakayotendeka katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nashukuru Mungu sana kupata hii fursa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kusimama mahali hapa kulichangia neno la Mungu. I know that maybe there are people who doesn't hear well Swahili. I'll be trying to mix because of time. We cannot use an interpreter. But before even I start, let me know people who want to live here saa 8. Ule mtu anasema mimi ikifika tu saa 8 mni count nimeenda. Let me know people wenye wanajua ikifika saa 8 they will go. Amen. Pastor Baleke, any other person who has an appointment. Amen. So kawaida tunamalizaga ibada saa 7:30 na kumebakia tu kama sijidanganyi ni 10 minutes. Omweke macho yangu inaona mbaya. Donc niko na 10 minutes pale. Na kule 10 minutes mtaniruhusu nichukue ingine 15 minutes yenu. Ikuwe 25, amen. So I will try to be systematic. I'm not going to share everything I prepared, but by the help of the Holy Spirit, we are going to hear what the Lord has purposed for us to hear. Amen. We normally have this problem of language barrier, and it's not only for me, maybe for you, also for other people. My English may look like hard for you. Sema, hii sijasikia. Amen. And I will try to put in Swahili. Amen. And even other people, ukiongea tu Kiswahili, they may have still problems ya kusikia. Amen. Because Swahili tena ya Kongo sio ya Tanzania, ya Kongo tena waseme ilizaliwa Tanzania ikaishi kidogo Kenya, kafika sijui Rwanda wakaivunja vunja, ilifika Kongo ikakufa. So hakuna Kiswahili tena pale tatuchanganya, but kwa muda tuko nao, acha Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie kupata chenye ametuandalia. Amen. Amen. I want you just to thank God just for a minute. Just arise where you are. Simama mahali kwenye uko, simama tu kwa miguu yako miwili. I want you to make this prayer before we start. Ask the Holy Spirit to speak to you. Amen. Ambia Roho Mtakatifu akuzungumzie. Ambia Roho Mtakatifu akuzungumzie. Go ahead in prayer. Thank you. Father, in the name of Jesus Christ, speak to my spirit, O Lord. Communicate to my heart. Father, in the name of Jesus Christ, I know that I can't hear you without the help of the Holy Spirit. I can't not hear your message without the support of the Holy Spirit. Father, in the name of Jesus Christ, Labrodesh kababa yandoros kiparia narabazika. Holy Spirit of God, speak to my soul. Holy Spirit of God, speak to my aros kebainda. Arabosh kebabazi andarabazike. Baba, Roho Mtakatifu wa Mungu nizungumzie. Zungumza na huyu dada, zungumza na huyu mama, zungumza na huyu baba, zungumza na huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Acha neno lako Bwana lipate nafasi katika mioyo yetu. Acha communication yako Bwana ipate kupata nafasi katika nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Asante Bwana kwa kuwa umetuandaa kwa ajili ya kupokea chakula chako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah.
I want just to continue with the word we shared on Sunday, on Friday, and then I will be like putting a conclusion on it. But tutaendelea with another dimension, with another aspect of the same same message. We started here, napendaga kurudi nyuma kidogo. We started here saying that this year 2024 ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, ilikuwa ni moveye, na tukasema ya kwamba there are things God is going to do here. Tukasema ya kwamba huu ni mwaka wa milango kufunguka. Sijui kama ungali na hilo neno ndani ya roho yako ama ulifika mahali ukalisahau. Amen. Lakini kabla hatujamaliza mwaka, nataka tu nikukumbushe ya kwamba hilo neno bado liko na linafanya kazi. Ni jukumu lako kukubaliana na hilo neno na kulifanyia kazi. Amen. Sio rahisi kulifanyia kazi, lakini ni jukumu lako. Ndio maana tuko tunapata wahubiri kila wakati na wanakuja kwa hii madhabahu na wananena hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tuko tunafanya complementarity, tuko tunajazana. Huyu anaongea hii, akimaliza ile siku ana programu mwingine, mwingine anaongea ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chenye naamini ya kwamba yule ambaye alileta hili neno mahali hapa ya kwamba huu mwaka lazima mlango ufunguke juu ya mtu, litatimia katika maisha ya yule ambaye amekuwa akijitolea kusikiza hili neno. Amen. Na zaidi mno kwa yule ambaye amekuwa pia akipiga hatua katika hali ya kulifanyia kazi. Amen. Leo hii nataka tu nitue kidogo juu ya hili ambalo nimeliongelea on Friday, ambalo linasema ya kwamba the sacrifice which attracts salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu iliyo na mamlaka ama uwezo wa kuikogota wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na dhabihu ama sacrifice as a definition is an act of slaughtering. Amen. Either an animal or a person. Or the same same definition say that it's also a surrendering a possession as an offering to God. Amen. So you can just slaughter something. Either you slaughter yourself or you slaughter someone. Amen. Or an animal. Or in another way, it's a dimension of surrendering a possession, something you hold already, amen. You have already, you possess already, and then you surrender it to God as an offering, amen. In the same same aspect of definition, katika hiyo hali ya kutafsiri, it's also a lose or something you give up, usually for the sake of a better cause. Amen. Kwa wale ambao wanaandika, a salvation is all about how a Christian can live a better life today and ultimately live forever in the future. Bwana Yesu asifiwe. It's a little bit different na ile ya my dear God, save me, I'm a sinner. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, ile ambayo tumerudia kutokana na Warumi 10 mstari wa 9 hadi 10. That salvation is the salvation which gives a Christian or a person a ticket to enter to God's covenant. Bwana Yesu asifiwe. That's why someone can declare that prayer still is a drunk. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tamka hayo maneno baada ya mchungaji na bado wewe unalemewa na kitu fulani, sababu wokovu wako haujadhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unadhibitika ni wakati unaishi maisha ya leo ambayo yaishakuwa ultimated to live forever in the future. Bwana Yesu asifiwe sana. In another way, naweza nikasema ya kwamba it's the preservation or a deliverance from harm, ruin, or a loss. Amen. So someone who has been saved is someone who has been put apart. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametengwa kwa ajili ya kitu ambayo saa hii ametengwa kwa ajili ya kuandaa baadaye yake. Bwana Yesu asifiwe. Although sitakataa sana na ile definition ya salvation ambayo nimesema ya Romans chapter 10 verse 9 to 10 ambayo inasema yeyote atakayeamini.
Amen. Ya kwamba Kristo Yesu, Bwana alimtoa Kristo kwa ajili ya dhambi zetu na amkiri kuwa ni Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii wokovu naongelea hapa sio ndio wokovu naongelea. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu nataka uelewe mahali hapa ambayo inatokana na sacrifice. Ile sacrifice unafanya inaleta ile wokovu, ni wokovu ambayo ninaiongelea to be set apart, to be preserved or to be delivered from harm, ruin or loss. Bwana Yesu asifiwe. And the genesis of a sacrifice, if you read your Bible, you start from the beginning, from Genesis. The genesis of sacrifice, it started in Genesis chapter 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye chapter 3 naishia, unaanza chapter 4 ndio inaanza hiyo historia. Bwana asifiwe sana. And one of the question yenye ilileta this word of sacrifice for the first time, it's when God alikuwa ishajiseparate na mwanadamu. And then those kids wakaanza kuuliza wazazi wao, "Dad, now we are here with you. Kila time tunawaona mkilia." Because remember that word of God ilikuwa ishakuwa fulfilled in the life of Adam and Eve, ya kwamba kwa jasho lako utakula na kwa uchungu wa tumbo lako utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliona katika hali ya kusumbuka, katika hali ya mateso, katika hali ya harm, ruin and loss, Bwana asifiwe sana, they need a sacrifice. Hallelujah. For the restoration of their salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wanajua, lakini ni venye hawako tena wanajua kwamba wamequalify kufanya hiyo kazi. And then Adam akaambia mtoto wake Kaini na Abeli, alipowaambia watoto wake akaambia kwamba we used to be with God here. Hallelujah. But shida ni kwamba tulifukuzwa from Eden. Now we are suffering. Amen. We are living a life of ruin. Bwana asifiwe sana. Tunaishi maisha ambayo imejawa mateso, uchungu. Ni sababu tulimkosea Mungu na akaamua kutuweka mahali tulipo sasa. Na mahali tulipo ni sababu yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatukusikia chenye tuliambiwa. So wakati aliwaambia the secret, aliwaambia, walimuuliza swali, tunaweza fanya aje? The same same way mkipatia mtu ushuhuda mzuri na kuuliza ilikuwaga hivi, naweza fanya aje? Tunaweza tukafanya aje tena turudishe ule uhusiano uliokuwepo katikati yako huyo Mungu na sisi ambao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. In Genesis they don't give all the story. Bwana Yesu asifiwe sana. But if you go in the New Testament you will understand it. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And then good thing is that wakapata the secret of offering. Hakuna mtu alifunza Kaini na Abeli kutoa sacrifice mwingine isipokuwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So alipomwambia akamwambia jinsi ya kufanya, Biblia inasema kwamba wakajiandaa, wakachukua, wakatengeneza sadaka, wakazipeleka mbele za Mwenyezi Mungu. So the genesis of the sacrifice is for the restoration of God's presence. Bwana Yesu asifiwe sana. Sacrifice ndio inarudisha uwepo wa Mungu tena katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So the main purpose of a sacrifice is not to please God. Hallelujah. Sio kupendeza Mungu, unatoa juu mpendeze. Kwanza ni wewe kujirudisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tena kurudisha ule uhusiano, kurudisha tena ile mamlaka, kurudisha tena ule uwepo pamoja katikati yako wewe na Mungu. Haleluya. So wa faida kubwa katika kutoa sacrifice ni wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. And the second thing ambayo imecharacterize that Genesis, the reason of sacrifice is to maintain God's promises. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati Mungu alimbariki mwanadamu, alimtolea sadaka ya kuteketezwa ili kile ambacho Mungu alikinena kikapate kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa, unakuwa una secure the promise of God. And the way to secure that promise is by offering a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. What means that you are sure about what God said, hata kama haijatimia, which is the higher rank of faith. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nilipoteleaga wapi. Haleluya. Wakati mtu anapokea neno la Mungu, tulikuwa na ile culture ya kukubaliana na lile neno kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Which means halijafanyika bado, lakini because you know today you can secure the future by being in accordance with that word.
Hallelujah. The Bible says that each and every time that the Lord appeared to Abraham and he raised a word to Abraham, Abraham used to live anaenda anatoa sadaka ya kuteketezwa before it happens. Hallelujah. Same to Moses. For every promise and God's promises to be performed, zilikuwa zina require a sacrifice. What is now the characteristic of a sacrifice? It has to be burned or to die before it become accepted or approved. Bwana Yesu asifiwe. So the number one characteristic of a sacrifice, lazima ichomwe, iteketezwe, ikufe ndio ikubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 12, mahali kwenye huko fungua tu ile kitabu tutasoma Romans chapter 12 verse 1. Papa Rene ukipata na mimi nitapata. Amen. Romans chapter 12. And that's where our question is. Warumi 12 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Can we read in French?
You can read in French? Yes, you can.
Let's read Romans chapter 12, verse 1 to 2.
To 2.
The Bible says, Je vous exhorte donc,
Therefore I urge you, brothers
frères, par les compassions de Dieu,
and sisters, in view of God's mercy,
à offrir vos corps comme un sacrifice vivant,
to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God.
saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable.
This is your true and proper worship.
Ne vous conformez pas au siècle présent,
Do not conform to the pattern of this world,
mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence,
but be transformed by the renewing of your mind.
afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu,
Then you will be able to test and approve what God's will is,
ce qui est bon, agréable et parfait.
His good, pleasing, and perfect will.
Amen.
Hallelujah. The Bible is saying that offer yourself as a living sacrifice. And now here, the characteristic of the sacrifice itself is something which is dead. Hallelujah. But how comes Apostle Paul is telling the church of Rome, now today is telling us as a Philadelphia ministry, hallelujah, that we should offer our bodies as a living sacrifice. And the characteristic of the sacrifice, it has to be burned for it to be accepted. What a confusion. But there's no confusion in it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. What Paul is saying here, chenye Paulo ako anasema hapa ni kwamba God wants you, hallelujah, hallelujah, to live with him. And because he's a spirit, he cannot live with you in a body. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, I will come and you will understand this. Ukipata hii tukimalizia hapa, Bwana atukuzwe. Hallelujah. Tutaachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anakutana yule mwanamke Msamaria pale kwa kisima cha maji, anamwambia nisaidie maji nikunywe. Huyu Msamaria anamwambia hapana, kushapitikana vita mingi mahali hapa. Ilifika mpaka mahali tukagabula materitoire. Wasamaria wako kule na Wayahudi wako kule. Na saa hii unakuja hapa, najua mahali umetokea. Mahali umetokea washotangi hapa. Hallelujah. Kaambia stop woman. What I need is water. Kaambia no, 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 no. I don't need water. Lamsha marozi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mama pastor, simama mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akamwambia wale wa kule hawashotagi mahali hapa. I don't have water for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Aka insist, but the way alikuwa na insist katika ile maongezi yao, mahali walimalizia, alimwambia ya kwamba mwanamke, ungelijua mimi ndiye maji ya uzima, leo hii haungelinyima maji. Na jambo lingine zaidi mno, muda umewajia mahali wamwabudio Mungu kwa roho na kweli, hawataabudu tena katika ule mlima ule ama huu mlima mwingine, lakini watamwabudu wapi?
Katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alimwambia mambo ya roho, alikuwa anajaribu kumwambia hivi, kitu naweka difference yenu amuonagi tena Mungu, hata kama unashotaga hii maji, ni sababu bado mungali ndani ya mwili. Amen. So ma conflicts zabo, ma differences zabo zilikuwa charnel. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anataka kumuonyesha kwamba katika hali ya kuwa katika mwili hauwezi ukaona Mungu, hauwezi ukabeba nguvu za Mungu. Haleluya. So number one sacrifice yenye Mungu anatafutaka juu ya mtu ili amletee wokovu katika maisha yake. Na nikisema wokovu sisemi kuokolewa tu, nasema wokovu juu ya kila hali, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika kazi, iwe ni katika maisha, iwe ni katika njia zako, iwe ni katika vitu unavyovifanya, iwe ni huduma. Wokovu wa kwanza Mungu anatafutaga ni mwili wako. Haleluya. Haleluya. Na katika hali ya kupata mwili wako, sio kwamba mwili wako mfaidi yeye, haleluya, bali mwili wako utoe kuwa sadaka iliyo hai ili iteketezwe ipate kukubalika mbele za Bwana. Haleluya. Wapendwa, young people who are here, let me tell you, until you accepted to give, to surrender your body to be killed, your spirit will never live. Haleluya. Kama hujafika kunivo yenye takubaliana na mwili wako ukufe, you just give it to what God is asking, and then you will give chance to your spirit to live, and then you have offered to God. Hallelujah. Not by bringing something like, no, I'm going to give my car. You may give car, yes. It can be accepted by a pastor, but you are offering to a pastor. What God is looking for is your spirit. Hallelujah. Hallelujah. Because he said in the book of Psalms, I'm not ashamed as God to say that if I could need that car, I'm the owner of those cars. Hallelujah. Anaambia Daudi ya kwamba mimi ni Mungu ambaye aliye hai na Mungu ambaye hapendezwi na tabia za mwanadamu katika upungufu wake, lakini katika hali ya kuniamini mimi nikusanyieni watu ambao wamefanya agano na mimi kutokana na maneno, ili pia mimi niwaoneshe wokovu wangu. What is maneno alikuwa anawaambia? The words alikuwa anasema, wale ambao wamekubali yale ambayo nimewaambia na wakakubali kutoa mili yao kuwa sadaka. Hallelujah. Anasema ya kwamba tulisoma hiyo on Friday, maybe you missed. Anasema katika Psalms chapter 50 ya kwamba I'm not pleased with the animals. Hata hizo animals mkizileta kwangu, I'm the one who created them. Ingelikuwa ninahitaji ningelijichukulia na nijitengenezee sadaka. Hata wale ndege wa angani ningekuwa nahitaji ningelijichukulia nijitengenezee sadaka. Nani aliwaambia ni kiu niko nayo wakati mimi ndo nimetengeneza maji? Haleluya. Akasema nikusanyieni watu wangu wenye hawaweki imani yao katika vitu, lakini wamekubali kutoa miili yao ili wapee nafsi zao uzima, ili nami nikishakutana na wao nianze safari pamoja na wao. Hallelujah. I thank God. Jesus revealed this. And he went, he talked to them. Brethren, in a parable, if someone wish to give to me, and then he has prepared his offering, and then wakati anafika kwa mlango ya kanisa na asikie roho yake inamkosesha amani, asikie ya kwamba roho yake iko tayari kukutana na mimi, angalau angeliweka sadaka yake chini na arudi amtafute nduguye, atengeneze kwanza na ule mtu, atengeneze roho yake, akishakuja achukue sadaka nitolee. Hakusema nitolee kisha arudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuwa unaelewa ya kwamba Mungu hakuwagi na susi na ule uma $10, uma $50, uma $100 wakati roho yako haijakuwa tayari. Haleluya. Papa Pastor, tuko tunateseka na masadaka mahali hapa ni sababu watu wako wanatoa kimwili. Wakati unaanza kutolea Mungu kiroho, haujuagi ni pesa ngapi umetoa, haujuagi ni nini utatoa. Kuna wakati tulikuwa na mshirika kanisani kule Kenya, alitoa sadaka, nikabaki niko naangalia huyu papa. Nikamwambia papa, wakati tulimaliza matoleo nikamwita, nikamkuta kidogo. Eske ulikuwa na conscience yako ukiweka ile sadaka mule? Akaniambia ni nini pastor? Wapendwa, wakati mtu anatoa kiroho hakuwagi discussion nafsi yake. Lakini ukitoa kimwili utabagain mpaka fike mahali umeshindwa kutoa. Utaanza na $20 mroho yako, ukipanda gari ukumbuke mambo ya karibira, ikuje disi, ukifika pale mtu akupigie simu, ikuje senki, ukikala hapo angalia kuna mwenye ametoa, useme na mimi leo acha bipite tu.
Unarudi bila kutoa, sababu ungali unatoa kimwili. Siku utatoa kiroho, hautajua nini uko nayo mfuko. Haleluya. Biblia ikisema ya kwamba utoe na huyu mkono usijue, ni kwamba umtolee Mungu katika hali ya roho. Juu ya mwili utajua. Ya mwili utajua. Sababu siwezi kuwa na hii ni papier mouchoir, najua ni papier mouchoir. Siwezi kuwa confus de façon que nijue hii ni pesa. Sasa hii ni confusion totale, c'est une folie. Juu siwezi sahau chenye niko nacho. Biblia inamaanisha ya kwamba wakati utatoa hii mkono isijue ama chenye hii itatoa, inamaanisha ya kwamba mwili yako isitoe, roho yako ndio initolee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. When you accept to burn it, when you accept to kill that proud, when you accept to kill that ego, when that you accept to kill that heart, unasema hii hali nimekataa, and then you become a sacrifice. Hallelujah. And when you qualify to be a sacrifice, I can assure you, your salvation is at the door. Hallelujah. Oh, Sister Rosie, you know, your dad is this and this, your mom is this and this. Yes, what is trying is trying to get the point of entry. But you know what you are fighting also to preserve. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You may not know who will marry you in the future. Mama Baleke hakuwa anajua siku moja mtoto wake atakuwa mchungaji, lakini there is what she worked hard for. Hallelujah. Amesema alioleka na wanaume wangapi? Watatu. Na kila mtu alikuwa na nani? Na baba yake. Lakini sikusikia mahali amesema niliokoka na baadaye nikarudi kwa dunia nikakataa Mungu. Haleluya. Katika hali ya makosa yake yote alikuwa anakumbua mahali anafaa kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutambua gisi ya kurudia ndio gisi unakuwa unasogelea kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unasahau kurudia ndio kupotea kwako. Because of time, the New Testament is the emphasis of the Old Testament, the clarification of it. That's why when Jesus revealed this truth, hakuna mtu alimuelewa. Haleluya. Hakuna mtu alielewa. Na wote walikaa, huyu vitu viko naongea haviko vinaoleka, haviko naeleweka. What is the problem now? I want to finish with the time niliwaomba because you are rushing and I always tell Pastor Theo, siku tutakubali kuwa dhabihu, hatutakuwa tunakimbiza na time. Acha nikwambie mpendwa, kuna vitu tunakimbizanaga navyo na wenye kutusababisha tukimbizane navyo wanatutoa mfocus. Biblia inasema ya kwamba na kwenye mwanakimbia na akimbie bila kuangalia kando, sababu tuzo yake iko katika final, inaitwa final lap. Sababu katika hali ya kukimbia, Paulo anasema ya kwamba tazama msalaba na ukimbie bila kuangalia watu. Juu ile watu kuaklame inaweza kudistract. Amen. Leo hii tuko katika ulimwengu na sijui kama ushaviona. Tuko katika ulimwengu wenye iko natutoa katika ukweli, inatupeleka katika uongo. Kanisa iko natudanganya. Manabii wako wanatudanganya. Wachungaji wako wanatudanganya. Baprofeti na baprofetesi bako wanatudanganya. Na number one thing wako wanatudanganya nayo, wako wanatutoa katika Genesis ya neno la Mungu, wanatuleta katika New Testament yenye ishakuwa falsifié. How comes a man of God anaweza kuwa na ibada ya wiki mzima, ako anakimbizana na mapepo na hawezi kuwa na siku moja kufundisha watu neno? Haleluya. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Na kuchinja, na kukata, na kukata. Hey! Uf! Anaanguka. Kuja. Yaani masaa 12 kuja. Uf! Anaenda. Kuja. Uf! Na uko tu pale unasema niko napokea, niko napokea. My friend, your salvation will be established until you kill your body. Hallelujah. That's why after, because your body is not dead, unatoka pale you are still a drunkard. Hallelujah. The same same person next Sunday ni yeye yule yule wa. Sasa mchungaji atabakia tu ni kukupulizianga. Hata hiyo anointing, si Mungu atachoka bayama. Si Mungu atachoka. Lakini wakati huyu mtu ataelewa ya kwamba kuna upungufu mahali, Biblia inasema ya kwamba na atakayefanyia neno langu kazi, nami nitamdhihirisha, nitamuonesha wokovu wangu. Hallelujah.
I don't know if kuna mtu mwenye anajua gisi wanashutigi movie. Katika kushoot movie kuna kuwaga ma stop. Sijui kama ushaona behind of the scene. Ushachukua movie moja ukaona the behind scene. Have you seen it? Unaonaga maupuzi. Ndio mtu apate kale inaitwaga sijui transcript, sijui inaitaga sijui nini, kale ka parti tu. Baweza chukua masaa 8. Bako natafuta transcript moja ipite. Ikipita wanatika. Iko sawa, inapita. Don't be ashamed in trying. Don't be ashamed in putting things together. But concentrate yourself. Work on your work. Fanyia kazi yako kazi ya kwamba God, I'm here. I want you to use me. I want you to transform me. I want you to change my mind. The Bible said that renew your mind for you to live. Hallelujah. It may look hard today, but kwa mtu mwenye ashaamua, you know that mimi kitu inanimalizaga ni kiburi. Mimi kitu inanimalizaga ni uongo. Mimi kitu inanimalizaga ni roho ya usharati. You can be a pastor, still a sinner.